Mimi ni mwanafunzi wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Nataka thinking kubwa. Tunaelewana jamani? Wewe ukiugua ukizo na kusaidia, Mgoreme na kusaidia. Mimi kabila langu Uvira kunanisaidia nikiugua. Nchi hii ni na ndio maana tunaishi.
Moja.
Mimi nimekuja hapa, ni mgeni hapa. Tunaelewana jamani? Lakini nafanya kazi hapa kwa haki. Kwa hiyo nimesema hivi, hii ICDT inaweza kufanya mambo makubwa sana ya maendeleo, na kwa mkoa wa Mara nawaambia hamna nyingine, ni hii ambayo inakusanisha watu, ni kitu kizuri. Ili isipigwe vita, iachane na siasa, kwa sababu siasa kwenye nchi kuna mambo, fitina zipo. Fitina ya kwanza wanawake, mkigombania wanawake mtakosana, si kweli? Fitina ya pili hela, sawa eh? Na fitina ya tatu ni siasa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ili hayo yasiwepo, hebu tupige shughuli za maendeleo. Wewe kama uko kwenye ICDT ni mzuri, wananchi watakuona huko, lakini ICDT situmike kama nini? Kama chombo cha siasa. Nikasema niliseme hili. Mwisho kabisa, kuna moja nimesahau, madawati. Mimi kwanza ni king'ang'anizi, hii mlijue, huwa sikubali kushindwa. Alafu la tatu, siogopi kufukuzwa kazi kwa kile ninachoamini ambacho ni cha haki. Na Mara mmebahatika sana, mko kila mahali kwenye system za serikali na ni kila mahali. Kuwepo huko kutusaidie kusonga mbele. Kuwepo huko kusiwe sehemu ya kutuzuia sisi tusifanikiwe. Hii Mara tuko nyuma sana, tuko nyuma kwa shughuli za maendeleo. Huwezi kulinganisha na mkoa wa Manyara, mkoa wa juzi, si unajua? Huwezi kulinganisha. Kwa hiyo tuende mbele tukafanye kazi. Ndugu zangu, mimi ni washukuru. Mimi huwa napata faraja sana napoongeza, kwa sababu kazi yangu ni kusimamia shughuli za maendeleo, ni kuhakikisha kwamba shughuli zinaisha. Na kwenye hii wilaya tulikuwa na utamaduni wa kutokumaliza miradi. Fedha inaletwa, fedha inaisha, mradi haujaisha. Mimi nimeapa nitakufa na mtu yeyote ambaye hatamaliza miradi ambayo hela yake imeletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ikibaki ende kwenye
Kwa hiyo, na kuna ugonjwa, fedha zikiletwa lazima ziishe zote, hakuna kinachobaki, hata msumari ubaki hata moja. Nashangaa kwa nini wale watendaji wangu walimu wakuu na nani, zile fedha sio ukishapewa kwamba ni milioni 285 kumaliza darasa, sio lazima hela zote ziishe, zikibaki zitafanya kazi zingine. Sio hela ya msiba, ni hela ya shughuli za maendeleo. Sasa kuna kupitia manunuzi fedha zinapotea. Nikatafakari, saa hizi nitaanza kukamata wale wote ambao simenti inauzwa 25,000, yeye amenunua 27, nitamwambia arudishe zile 3,000 ili tuweze kufanya shughuli za maendeleo kwa wilaya ya Bunda. Hii tabia miradi kutokwisha hatutavumilia. Narudia, Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha za miradi ili miradi iishe. Mtu anasema eti fedha imepungua. Hapana, bajeti imeshapigwa, kwa nini ipungue Bunda? Hiyo hatuwezi kubali, na wananchi mniunge mkono nikaanza kushughulika nao, na tumuunge Mheshimiwa Rais kwa hilo. Kuna fedha zimeletwa hapa Nyamang'uta, nimeambiwa kuna fedha zimeletwa milioni 25 ya kumalizia madarasa fulani pale.
zitabaki madarasa sasa.
Madarasa hayo ni kama yameisha. Hiyo hela alafu niambie milioni 25 imeisha huko. Hiyo inatakiwa ihamie ikamalizia na shughuli zingine.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Tunaelewana jamani?
Sawa sawa.
Watu wangu, mkuu wa shule yuko wapi? Hiyo ni kipimo chako mkurugenzi. Mnaumwaga ugonjwa mkionaga hela lazima iishe. Hapana. Hiyo saa hizi imebaki nini? Kumalizia gypsum na aluminium. Kuna kingine kilichobaki mle ndani?
Tena sehemu moja. Ripu sehemu moja.
Ripu upande moja na sakafu. Jamvi, kwa maana ya jamvi. Jamvi si imeshawekwa? Jamvi, Ni tiles tu.
Nimekwambia maabara inaisha.
Kwa hiyo sio hapo tu. Nimepita kule kwa rafiki yangu huyo hapa, diwani wa kata ya Wajanja hiyo ya Musa huyu. Amekaa na hela, Nyaburundu amekaa na hela. Kunyari. Hamna cha mifumo. Mbona posho wanalipana hamna mfumo? Hamna cha mfumo, hela zikatumika. Na nitazihamisha nikikuta pale kisiwi Kibore si wapi, nitahamisha zile fedha. Kiumbu nitazitoa, nitapeleka mahali ambapo wanaweza kutumia fedha vizuri.